Oweni wale mnaopendezewa nao katika wanawake. Unachagua kitu kile unachoona kinakufaa, sio kujizolea tu. Tafuta kitu hasa, alafu angalia hikima ya Mwenyezi Mungu. Yule unayemwona wewe mzuri, vijana wanaita bomba, mimi namuona hata kachoka. Yaani mimi namuona mbaya, wewe unamuona mzuri. Na unayemwona wewe mbaya, mimi namuona mzuri, na unayemwona mimi mzuri, wewe unamuona mbaya. Almuradi kila mtu apate wake tu. Ndio hikima ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwanamke mzuri ni kwako wewe, yule unayemwona mzuri ndio umuoe. Imamu Malik bin Anas rahimahullah anasema almar'atu alhasna tahuthuka litatlis fala taltafit ila ghairiha. Mwanamke akiwa mzuri anakuhamasisha tendo la ndoa, kwa hiyo utakuwa huangalii wengine barabarani. Imamu Malik ibn Anas rahimahullah, tuchague wanawake wazuri kuwaoa. Alafu akasema mathna wa thulatha wa rubaa, wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Inategemea uwezo wa mtu. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkiogopa msije mkashindwa kuwafanyia uadilifu, kaeni na mke mmoja mmoja. Kaeni na mke mmoja mkishindwa uadilifu. Uadilifu alouliza Bwana hapa, umurun, una mambo mengi, lakini tuiangalie sura ya 4 hiyo hiyo aya ya 129. Mwenyezi Mungu anasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-mayl fatadharuha kalmu'allaqa wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafuran rahima. Walan tastati'u, katumia lan, wala hamtoweza, an ta'dilu baina an-nisa, kufanya uadilifu kati ya wanawake, walau harastum, hata mkijitahidi vipi hamwezi. Fala tamilu kulla almayl, msiegemee upande mmoja moja kwa moja. Fatadharuha kalmuallaqa, yule mwingine ambaye hujampenda sana itakuwa kama katungikwa, hajijui kaolewa au hajaolewa. Nini kinachokusudiwa watukufu wa Islam? Kinachokusudiwa ni ile hadithi ya Mtume inayosema la adalata fi sariri, kitandani hakuna uadilifu. Kuna mwanamke mwingine ukienda kwake shekhe, kama umeingia Firdaus, na kuna mwingine ukienda unajikuta uko na njilinji huko.